Nilipatana tu na mwanamume mmoja na ni mdogo, lakini kitu yenye amebeba sio ya lika yake.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kubwa, yaani inatoshana ni kama ya punda. Ushaona punda? Kitu yake ilikuwa inatoshana hiyo na ya punda. Sasa tukaenda tukaongea, tukaingia kwa room. Kuingia kwa room ni kama anataka kutoa nguo, ni kama hataki. Nikamuuliza kwani shida yako ni nini? Akaniambia ningojee kwanza kukua usiku usiku ndio tulale vizuri, saa hii asikii usingizi. Tukapika mastori, ikafika kitu saa 5 tukaingia kwa kitanda, akaniambia hiyo taa inamuumiza sana juu macho yake inakuanga na shida. Nikaniambia tusime hiyo taa. Kuzima hiyo taa, akatoa manguo, mi nikatoa. Alikuwa analala tu hapa, si mwanamume analalanga tu wa kwanza, alafu nipitie juu niende hiyo side ingine.
Hapa hivi kwa mwanzo.
Ah, mwanzo mwanzo.
Kwa pembeni.
E, kumbe kitu yake amelala na ameachilia. Nikiteremsha mkono inaenda hadi huko chini. Saa nashangaa hii kitu kwani inatoshana aje? Nikimuuliza mwanya iko wapi, ananiambia iko.
Ati ukimuuliza nini?
Hiyo mwanya ya mwisho iko wapi? At least nishike, yaani ni imagine ni mita ngapi? Hataki, ananifuruta mkono ananiambia, sasa unatafuta mwanya na kwani ushiki na ndio hii hapa. Akainua hivi nikaanza kutoa mkono kutoka hiyo mwanya kuja huku juu. Nikamuuliza kwani kweli hii kitu nitawezana nayo? Akaniambia utawezana nayo, venye nitakwambia ndo nitakufanyia. Sasa nikamwambia unajua, mi hii kitu ni kubwa, siwezani nayo. Venye nakuangalia mi kitu ni kubwa kwangu na naona tu itanishinda. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia ukiingia hii kitu naona tu itaniumiza. Akaniambia hapana, nitaweka nusu, nitaweka nusu yake.
Akakwambia ataweka nusu.
Ataweka nusu. Nikamwambia sawa basi, usiweke yote, mi ni mtu na niko na watoi, na ukiniweka hii kitu nikikufa, si hiyo ni shida? Kwanza akakaa ni kama ananihurumia, kumbe hakuna. Kuingia kwa kitanda, mi nikampea vizuri, akaingia kidogo, akaendelea. Mi namwambia ni hivyo ni hivyo, usiende mbele hapo. Akakataa, akaingia. Kuingia tu hivi, akaingiza hiyo kitu yote.